Kabisa. Leo tutakuwa na ibada ya tofauti na siku zingine zote. Ibada ya leo inahitaji kila mshirika aliyoko ndani ya kanisa, ikiwezekana awe mhubiri wa siku ya leo. Kwa hiyo jiandae kwa ajili ya huduma iliyoko mbele yetu. Wewe hapo ulipo ndio mhudumu asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kuruhusu Roho Mtakatifu aseme pamoja na sisi. Mimi niko mahali hapa mbele kama askofu nikisimamia tu, lakini ibada na mahubiri yote yako kwako wewe mwenyewe unaniangalia hapo asubuhi ya leo. Kwa hiyo karibu kwa ajili ya neno ambalo Roho Mtakatifu atakuongoza ili useme na kanisa asubuhi ya leo. Lakini somo letu ambalo tutahitaji Roho akuongoze useme pamoja na kanisa asubuhi ya leo ni somo linajengwa kitabu cha Mithali 22 fungu la 6. Kila mmoja afungue mahali pale. Mithali 22 fungu la 6. Neno la Bwana linasema katika kitabu cha Mithali 22 fungu la 6, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Narudia tena, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Hilo ndilo neno la Bwana, ambalo neno la Bwana asubuhi ya leo tutajumuisha makundi mbalimbali katika mahubiri. Tutajumuisha maaskofu na watumishi wa Mungu walioko ndani ya kanisa asubuhi ya leo, watatueleza wanadhani ni njia ipi ambayo mtoto tunaweza tukamlea na hatimaye ikawa ndiyo njia njema, na hiyo njia na hata iacha hata akiwa mtu mzee. Maaskofu, mjiandae kwa ajili ya hicho kutueleza asubuhi ya leo, na watumishi wa Mungu tu walioko ndani ya kanisa, wainjilisti wote mjiandae. Lakini kundi la pili, walimu, walimu wa elimu ya duniani. Bahati njema kanisa letu na walimu wako humu, walimu wengi tu. Mtatueleza ni njia ipi mnadhani tukiwalea watoto. Ninyi mnakaa na watoto wetu, mna mchango mkubwa kwa jamii juu ya watoto wetu. Huenda huwa hamkutani na wazazi kuongea nao. Sasa leo nawapatia nafasi ya kuongea na wazazi, walimu mlioko humu ndani ya kanisa. Mnatueleza ni njia ipi ambayo mnadhani wazazi mtawashauri wakitumia hiyo njia, mnadhani watoto watakuwa na maadili mema, nao watakuwa watiifu, na hata hiyo njia na maisha yao watakuwa kielelezo hata watakuwa namna gani wazee. Bwana Yesu asifiwe. Kundi lingine ambalo nitahitaji asubuhi ya leo nao liseme ni kundi la wazazi. Wazazi mliopo humu ndani ya kanisa, na ninyi mna mchango mkubwa sana kwa watoto wenu asubuhi ya leo, kwa sababu mmekutana wazazi mbalimbali wa familia mbalimbali, mnaweza mkashare mawazo, mkatueleza mnadhani watoto wenu wakilelewaje, mnadhani zingatia neno mnadhani, mnadhani wakilelewaje itakuwa ni njia njema sana, na mnadhani ni yapi ambayo huwa hawapewi ambayo wangepewa? Mnadhani ni yapi ambayo huwa hawapewi wangepewa? Mngependa kuona watoto wenu wanalelewaje? Ninyi wazazi mlioko humu ndani ya kanisa, Mungu awatangulie, awape mafunuo ya Roho Mtakatifu ili tusikie mawazo kutoka kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Kundi lingine la watoto mlioko humu ndani ya kanisa, watoto, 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 Kwenu. Usipige kelele, usitoke nje. Leo hubiri la wanani? La watoto. Watoto mjiandae kuongea. Mnadhani watoto ni yapi ambayo wazazi wenu hawawatendei vyema? Mngetendewaje mnafikiria? Mnafikiria ni yapi ambayo mngetendewa? Mngekuwa watoto wema sana, mngekuwa watoto kielelezo sana kwa jamii. Ni yapi ambayo mnadhani watoto mkitendewa, na ni yapi ambayo mnatendewa isivyo? Nini hampendi kutendewa ninyi watoto? Bwana Yesu asifiwe. Baadaye mimi pia nitamalizia ya kwangu nilionayo. Baada sasa ya kuona nini yale wazazi, yale wachungaji, walimu na watu wote makundi waliowataja, na mimi nitakuwa na ya kwangu kumalizia. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope kutaja, yaani taja hata ukikosea. Na napenda sana kama kuna mtu atataja kwa kukosea. Nitafurahi sana kama kuna mtu atataja kwa kukosea. Kwa maana hiyo kwamba usiogope kutaja, yaani taja lolote ambalo wewe unafikiria, unadhani. Zingatia neno, unafanya nini? Unadhani hata ukikosea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila mmoja awe huru. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata akiwa mtu mzima. Naanza na walimu. Walimu mko ndani ya kanisa hapa, kuna Muhoje, kuna James, kuna mwalimu Elisha mahali pale, kuna Dickson yuko mahali pale. Kanisa letu tuna walimu wazuri. Mnadhani ni mambo gani ambayo mnaweza mkatushauri tufanye nini kwa watoto wetu ili tuwe na kizazi ambacho kina maadili mema? Lengo tuokoe kizazi hiki ambacho leo tunaishi katika maadili namna gani? Mmomonyoko mkubwa wa maadili. Mnadhani ni nini? Nataka mawazo yenu msaidie asubuhi ya leo. Basi mwalimu yeyote kati ya wale mliowataja, karibu, tutaongea kwa ufupi, baadaye tutasema wakati mwingine mtakuwa mnaongea kwa ufupi, baadaye mtarudi, mtarudi, mtarudi. Karibu Mwalimu James, umenyosha mkono, nimekuona mahali pale. Karibu hapa mbele. Karibu sana, Mungu akubariki. Tukae kimya. Tukae kimya, tukae kimya. Watoto ndio mkae kimya zaidi, maana somo la kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu, karibu sana.
Asante. Kanisa, Bwana ni mwema wakati wote. Somo letu kama mchungaji alivyotangulia kusema kwamba kutoka katika Mithali 22 na ile fungu la 6, ambapo somo kwa ujumla inahusiana na malezi ya watoto.
Naam.
Ni malezi ya watoto. Kwa hiyo ningependa tutambue kwanza maana neno malezi kama mimi mwenyewe ninavyoelewa binafsi. Malezi ni mchakato wa kumlea mtoto kiakili, kimwili, kifikira, kihisia. Hii hapa inajumuisha kuanzia mtoto anapozaliwa hadi anapokuwa. Ina maana mtoto anapata mahitaji bora yote muhimu, ikiwemo elimu, malazi, mavazi, chakula, upendo pamoja na vitu vingine vyote. Kwa kama askofu alivyotangaza kusema kwamba, lakini kuna njia ambazo zinakuwa kumlea mtoto kusudi aweze kuwa mzuri zaidi. Zipo njia nyingi, lakini kwa hapa nataja njia kidogo au njia baadhi. Njia ya kwanza kama niliyoanza nayo, ya kwanza aliyotoa kwenye nanili kwamba nidhamu yenye mipaka, kwamba mtoto lazima awe na nidhamu, lazima mtoto mwekee sheria na mipaka ya kwamba ili kusudi asije akananili akaingia kwenye vitu vingine ambavyo haviko sawa. Hiyo tunaweza kudhibitisha kwenye fungu la Mithali 22 na ile fungu la 6 kama tulivyoisoma pale mwanzo. Lakini kingine, lazima tuwe mfano mzuri. Mfano mzuri ambapo hapo tunatoka kwa walimu, wazazi pamoja na wengine, kwamba watoto wanapenda sana kuiga kutoka kwetu. Kile ambacho mtu mzima unakifanya na mtoto pia anafanya, anaiga, si ndio hivyo? Lakini njia nyingine, tuepuke ukali uliopitiliza.
Sio kwamba mtoto anavyofanya kosa, sio kwamba tu kurupuke kumpiga au kutoa uamuzi usiokuwa wa kawaida. Naomba turejee kwenye Waefeso 6 fungu la 4, inasemaje? Biblia tusomee Waefeso 6 fungu la 4.
Someni hapo Efeso 6 fungu la 4, 6:4
Waefeso 6 inasemaje?
inasema, nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na moyo na maonyo ya Bwana.
Ndio. Nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu. Amina. Na maana kwamba wazazi kama wazazi, kumbe Biblia inatuambia kwamba tusiwachokoze watoto wetu. Haimaanishi kwamba sasa mtoto hata kama amefanya kosa usimwadhibu, hapana, bali tufanye tuweze kuadhibu, lakini sasa ile adhabu isipitilize, isiwe ya kiwango kikubwa, bali tuweze kutoa adhabu inayoendana na nini, na kile na ile tukio alilolifanya. Lakini njia nyingine ni mafundisho ya imani, ni mafundisho ya maadili na imani, kwamba watoto tuna imani kwamba wote tuna familia, walio wengi wazazi, watoto tunaomba tuwalee katika maadili ya imani, pana kwamba unapokuwa hata nyumbani au tunapokuwa shuleni, unavyokuwa umekaa na watoto wako unakuwa unawaelekeza vitu mbalimbali, si ndio hivyo? Kwamba unafundisha maisha, unafundisha vitu vingine vya kuishi na jamii kwa ujumla, lakini pia lazima ugusie kwenye imani pamoja na maadili. Hiyo tunaipata kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6 fungu la 6 na ile fungu la 7. Mchungaji anasemaje?
Basi
Kumbukumbu la Torati 6 fungu la 6 hadi la 7.
fungueni mahali hapo msome Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati 6 na fungu la 6 hadi la 7.
6:6 hadi ya 7, neno linasema, na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo.
Ndio. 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 Amina. Ina maana kwamba kama Kumbukumbu la Torati inavyosema kwamba kwa maneno ambayo yamepatikana pale, ina maana kila siku sasa kuna baadhi ya maneno, kuna baadhi ya kauli ambazo tunapaswa kuzitoa kila siku, kwamba unatakiwa ufanye hiki, ufanye hiki, ufanye hiki, usifanye hiki, ili mradi tu mtoto asifanye, asiingie kwenye kitu ambacho hakimpendezi Mungu wala jamii kwa ujumla. Asante kwa hayo, nitakuja baadaye tena.
Amina. Amina sana. Bwana Yesu asifiwe. Umemwelewa mwalimu? Japokuwa mwalimu amejikita kwa kama mchungaji. Sawa? Japokuwa amejikita kama nani? Yeye amejikita kama mchungaji. Hajajikita sana kwenye taaluma yake. Lakini amesema atafanya nini tena? Atarudi tena. Lakini ametueleza kwamba malezi ya watoto alichoanza nacho amesema ni nini? Ni mchakato. Amesema hivi, jambo la msingi sana. Ni mchakato. Mchakato maana yake ni nini? Ni jambo ambalo linahusisha mambo mbalimbali ndani yake. Sasa mambo mbalimbali ndio nahitaji sasa niyaone. Kwa mimi siongei hapa. Wala siongei hapa. Sasa nisikie kutoka kwenu. Mwalimu mwingine aje hapa mbele. Mwalimu mwingine aje hapa mbele kama yupo amejiandaa. Aje hapa mbele mwalimu mwingine na yeye atuelezee. Atuelezee. Ni walimu haya, mmoja karibu, mmoja yuko tayari hapa, karibu hapa mbele. Karibu sana hapa mbele. Mwalimu mmoja yuko hapa mbele, karibu sana. Na wewe tuweze kwa ufupi, rudi tena baadaye. Karibu.
Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote.
Kuhusiana na swala la malezi kwa watoto, nitazungumzia vitu viwili. Cha kwanza ni motisha na cha pili ni stadi za kujitegemea. Kwenye motisha hapo, watoto wanapenda motisha. Kwenye motisha hapo kuna motisha chanya na motisha hasi. Kuhusiana na motisha chanya, mzazi itambidi mtoto kumsifia katika matendo mazuri anayoyafanya.
Msikie kwa makini wazazi. Msikie kwa makini.
Sawa, atamsifia kwa matendo mazuri anayoyafanya.
Na motisha sio tu kwamba ni zawadi, kwamba ni mtoto wangu umefanya vizuri sana, shika hii hapa zawadi. Hapana, kuna maneno ya motisha.
Amina.
Safi, hongera, umefanya vizuri vizuri sana. Hayo ni maneno.
Amina.
Lakini kwenye motisha hasi utamkemea mtoto katika matendo ambayo anaenda kinyume na maadili. Katika kumkemea mtoto kuhusiana na motisha hasi, yaani maneno ambayo au yaani matendo ambayo anayafanya yako kinyume, utamuonya kwa maneno. Zipo njia nyingi ambazo zinadhibiti matendo mabaya ambayo yako kinyume. Utamuonya kwa maneno. Zipo njia nyingi, kwamba hapa mtoto wangu umefanya vibaya, usifanye hicho, hakipendezi. Mtoto anajisaidia katikati ya uwanja wa nyumbani pale, unamuelekeza unaenda chooni, kujisaidia chooni. Sawa. Kwenye swala la stadi ya kujitegemea, mtoto unaanza kumjengea stadi ya kujitegemea akiwa mdogo. Mfano, unamwambia chukua shati uvae, umemwangalia anavaa,
Safi sana. Endelea tu.
amelivaa na anaondoka. Unaanza kumuuliza umeshamaliza kila kitu? Hamna. Hebu vaa vizuri. Yaani unamjengea udadisi fulani hivi. Anavaa shati, anafunga vishikizo, kaputula kama anaenda shuleni, viatu anafunga kamba. Hizo ni stadi za kujitegemea. Au mzazi unaweza labda ukamwambia kwamba nenda ukaninunulie kitu fulani, unamwagiza dukani anunulie. Hapo unamjengea stadi ya mahesabu, matumizi ya pesa. Utarejea.
Amina. Mnasemaje watu wa Mungu? Amina. Kidogo. Mungu akubariki sana. Ongea kama mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mmeyashika haya mambo haya. Wangapi mmeyashika? Kweli waambie. Mkiyapuuza haya mambo madogo madogo yanayosemwa hapa na walimu, hayo ndiyo ambayo yamewafanya watoto leo wako nyumbani na hawajui chochote kile. Kuwajengea stadi na kufanya nini? Kujitegemea. Amegonga mle mle. Ndio wanasema hivi. Haya. Mwalimu mwingine kama yupo au walimu niwaache kwanza kidogo, wameongea walimu wawili, watarudi tena pia wengine. Haya. Hebu nisikie pia kwa upande wa wachungaji. Wainjilisti wachungaji. Mnatushauri nini? Mlee mtoto katika njia ipasayo. Hata huko mbele, huko meza kuu. Unaruhusiwa kuja kuongea huko. Mlee mtoto katika njia ipasayo. Mnadhani ninyi wachungaji, mnadhani ni nini watoto walelewe njia ipi? Karibuni wachungaji ama wainjilisti. Karibuni. Haya, kuna mwinjilisti mahali hapa, karibu sana.
Bwana ni mwema wakati wote. Somo letu ni somo zuri sana ambalo tunaliangazia asubuhi hii kuhusu malezi ya watoto, malezi ya watoto kijamii na kiroho, mambo ambayo ya muhimu sana katika maisha yetu ya kiroho, kujali namna ya kuwapatia watoto wetu malezi bora. Ndio maana leo tunalo wimbi kubwa sana mtaani la watoto ambao wanaonekana kabisa kwamba hawana adabu, si ndivyo? Maana yake ni kwamba hawa watoto hawana nini? Hawana malezi bora. Sasa siku hii ya leo katika kipindi hiki tunajaribu kuangalia jambo hili kwa mapana, Ili kusudi sasa tuwapo kule mitaani au kule majumbani kwetu, watoto wetu tulio nao tuweze kuwaweka katika malezi bora ili wakawe kielelezo. Kama alivyotangulia mchangiaji wa kwanza katika mjadala huu Mwalimu James kueleza kwamba malezi ni mchakato. Ni nini? Ni mchakato unaomwandaa mtoto kukua vyema kiroho na kimwili, kiakili na kijamii. Ni swala la kinini? La kimchakato, sio swala la siku moja. Tunaelewana jamani? Tunapozungumza swala la kimchakato, sio swala la siku moja kwamba ukisema tayari umefanyaje, umemaliza. Ni swala endelevu ambalo linapaswa kuwepo katika familia zetu. Kwa hiyo malezi ya mtoto ni mchakato wa kumjenga mtoto kimwili, kiakili, kiroho na kijamii ili awe mtu kamili katika jamii. Sasa kuna mambo ya kiroho. Kuna mambo ya kinini? Ya kiroho na yale ya kimwili. Katika malezi ya kiroho ni kumjenga mtoto kumjua Mungu. Lazima kuwepo na mafundisho katika familia yanayomjenga mtoto kumjua Mungu. Ukisoma Biblia inatupa mfano katika kile kitabu cha Luka 2. Kusoma Biblia kwenye kitabu cha Luka sura ile ya pili, fungua mfano, fungua mahali hapo. Luka 2 ule mstari wa 52. Biblia inasema, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Yesu hakumpendeza Mungu peke yake, bali pia amempendeza nani? Yaani wakati wa ukuaji wake, wakati anaendelea kukua, akiwa chini ya malezi ya wazazi wake, alifundishwa kumpendeza Mungu na akafundishwa kuwapendeza wanadamu. Maana yake kuwa ni mtu mwenye adabu na tabia njema. Kwa hiyo jambo ambalo tunalizingatia hapa, ambalo tunapaswa kulizingatia hapa katika swala la malezi ya kiroho, watoto wetu wafundishwe kumjua Mungu. Wakisha kumjua Mungu na kumheshimu, itakuwa ni rahisi kuwaheshimu watu wengine katika jamii. Tunaelewana wazazi?
Amen.
Itakuwa ni rahisi zaidi kwao kuwaheshimu wazazi, watu wa rika lao. Kuna watoto unaweza kukutana nao mtaani ukashangaa, haka ni katoto kanani kanakotukana matusi kama haya. Lakini cha ajabu unaweza ukashangaa huko nyumbani kwenye familia fulani, huko tu kwenye familia fulani, unashangaa kumuona mtoto ambaye ni mdogo kabisa anatukana matusi watoto wenzie, na mzazi yupo hapo asemi chochote mzazi. Kwa hiyo kumbe matokeo mabaya ya mtoto kutokuwa na adabu katika jamii ni kwa sababu ya sisi wazazi kutokuwa na malezi bora. Hivi karibuni nilikuwa kwenye familia moja, wakaribishwa chai ya asubuhi. Nilipoletewa ile chai, mama wa familia akasema, akamwagiza binti yake, waletea wageni chai. Binti akaenda kuleta ile nini chai, akatenga mezani, akaweka maji hapo, kisha akatukaribisha kusogea mezani kwa ajili ya chakula. Yeye akaondoka. Tulipofika hapo tukaketi na yule mtu tulipokuwa pale mezani, maana yake sasa sisi tuchukue jukumu, mmoja amnawishe mwenzake, akimaliza kila mwenzake pia afanyeje? Amnawishe. Tukakaa kama dakika mbili bila kufanya chochote, ndipo baba wa familia akanyanyuka. Yeye alikuwa ameshakunywa chai muda mrefu, akanyanyuka kutoka kwenye kiti chake alikuwa amekaa pembeni kuja kutunawisha sisi. Binti amefanyaje yeye? Tayari yeye ameshaondoka. Sasa katika malezi ya kijamii unaona kwamba huyu binti ana malezi bora?
Hana malezi mema.
Kwa hiyo wazazi tuwafundishe malezi, taratibu zote za utengaji wa chakula mezani, waelekeze watoto wao kwamba chakula kinatayarishwaje, wageni wakiwepo wanahudumiwaje, wayaelewe haya mambo.
Bwana Yesu asifiwe. Huko mbele kuna mtu anataka kuongea.
Bwana ni mwema na wakati wote. Ni somo zuri ambalo limebeba mantiki nzima ya maisha ya mwanadamu. Maana tukiingia kwenye fungu hilo ndilo lililo na uzalishaji wa vile vitu ambavyo tutakavyoviona na matokeo yake kiujumla. Mimi siko mbali na wale wachangiaji wengine wote ambao wamekwisha kupita, namna ya kutengeneza mtoto ili awe kwenye mazingira fulani ambayo yatapendezea wanadamu pamoja na Mungu. Na ndio maana Mithali anatuambia kwamba umfundishavyo mtoto hizo njia hata ziacha mpaka atakapokuwa nini, yaani mtu mzima. Na kwenye jambo zima la ufundishaji hapa, tukiingia kwenye habari ya ufundishaji, tusipoingia kwenye habari ya sisi wenyewe na matendo yetu, itakuwa ni kama vile tunajidanganya. Maana ni kama unafundisha kitu ambacho wewe hukiishi. Si ni kama vile tunajidanganya watu wa Mungu? Na mara nyingi kama unahitaji kuvuna kilicho bora, lazima upande kilicho bora. Na kwenye makuzi ya watoto wetu mara nyingi huwa wao wanaishi kwa Kiswahili cha leo wanatumia ni kama vile wanakopi na kupesti mfumo wetu sisi ambao tunaishi, ambao sasa ni wazazi wao. Na maadili mengi huwa tunayalalamikia, ila chanzo kikubwa cha hayo maadili ambayo tunayaona huwa yanatoka kwetu sisi wazazi. Tunafundisha watoto wamjue Mungu, lakini sisi hatumjui Mungu. Tunafundisha watoto wawe na matendo yaliyo mema, lakini wakiangalia sisi ambao tunawafundisha, sisi wenyewe hatuna matendo hayo yaliyo mema. Sasa hapo tutavuna kila ambacho tunakitarajia au tutavuna kila ambacho tunakitengeneza? Kwa hiyo kwenye malezi mara nyingi hata tunapoona wale watoto ambao wameenda sana katika hali nzuri ya kuwapendeza wanadamu pamoja na Mungu, na tukirudi kuichunguza vizuri huko wanakotokea, ndio maisha ambayo wameyazoea kuyaishi. Kwa hiyo kwake na kuwa kuishi maisha ya namna hiyo kwake sio changamoto, kwake sio changamoto kuishi maisha ya utii kwa ajili ya kumheshimu Mungu, maana amefundishwa na amekuta kila anachokifundishwa ndicho kinacho watu wanachokiishi pale nyumbani. Kwa hiyo anakuwa ni kama vile anakikopi na kupesti na yeye kuwa ni mojawapo ya maisha yake.
Amina.
Asante mtu wa Mungu.
Ndio kanisa anatuelekeza njia mojawapo ya kulea watoto wetu ni namna sisi tunavyoishi, ili watoto wanapotazama mwendo wetu wafanye nini? Waige. Hapo kuna mantiki ndani yake kabisa kweli. Hata mimi mahali hapa na mambo mpaka leo niko mzima hivi, ni baba sasa pia nina watoto, nimekopi mambo mengi sana kwa baba yangu, mengi sana nimekopi na naishi leo na nayafanyia kazi. Nilikuwa nikiona nilipokuwa akifanya nini, alipokuwa akifanya baba yangu. Hata nakumbuka jambo moja wapo, sasa hata tu hivi karibuni nimejikuta nimeingia tu automatically. Nakumbuka kipindi niko mtoto mdogo, tulipokuwa tumelala kwenye chumba chetu, baba yetu alikuwa ikifika wakati wa usiku alikuwa anaamka kwenye chumba chake anakuja kutuangalia tumelalaje. Sisi wanani? Watoto. Na kuta mtoto mwingine amelala, Mungu amemwekea nani? Mwenzake amemziba pua hivi. Mwenzake akazibia kichwa kakafa huko usiku.
Anauma nini? Anauma mbu tu kwenye neti hivi. Baba naye ameenda kulala chumbani kwake mpaka namna yeye mpaka namna gani? Na yeye mpaka asubuhi. Wangapi wazazi wao mnalala hivi? Nyosha mkono. Hata hamuendagi kuangalia watoto wenu kwenye vyumba vyao. Wangapi? Akilala amelala mpaka na yeye namna gani? Mimi wanaamka usiku, hata leo nimeamka. Kila siku wanaamka. Kwa kumwangalia Chaza amelalaje. Lakini nakumbuka hii tabia nilikuwa kwa nani? Kwa baba yangu alikuwa na tabia hiyo. Miaka mambo mengi sana mbona nimeyakopi. Naishi nayo leo. Kwa hiyo kitu ambacho mzee wa kanisa hapa alikuwa akituelezea kwamba tuishi maisha, na ndio pia katibu hapa amekielezea kumpendeza Mungu na wanani. Sasa ili watoto pia sasa wanapokuwa wanaangalia baba mama anavyoishi wanakopi. Biblia imesema kama jinsi hali ilivyo ya ukisoma hii kitabu cha Ezekiel 16 pale, kama hali ya mama ilivyo ndivyo na ya nani, na ya binti yake ilivyo fanya nini ilivyo. Kama hali ya nani? Unajua watu mambo mengi watu yaani mara nyingi sisi watu tunaharibu tabia za watu wengine, lakini kupitia nani? Sisi wenyewe bila kujua. Juzi kuna mtu mmoja alikuwa ananifanyia kazi. Nikamwambia mke wako hajambo. Mke wangu wa wapi? Akaniambia hivi. Mimi ameshaondoka. Shida ni nini? Aliniua kama bado niko naishi. Alikuwaje bado uko naishi? Bwana Yesu asifiwe. Anasema alienda kukopa benki kwenye vikundi hivi vya NSC vya mikopo hivi, akakopa. Akaweka dhamana nini? Nyumba. Tukamwambia na unaishi na nani? Akasema mimi niko peke yangu na mume wako alishaka kufa. Yeye sema kama alimuua bado anafanyaje? Bado anaishi. Kama mimi wangu alishaka kufa. Nyinyi wanaume mlioko unaweza ukauliwa bado unafanyaje? Unatembea. Sasa kanielezea mambo mengi. Kwa hiyo mpaka leo sasa baadaye wakaja wale watu akashindwa kulipa. Unaona? Akashindwa kulipa nini? Ule ile deni. Baadaye wakaja wale watu kuja kufisi pale nyumbani. Siku wanakuja sasa kuna mimi niko pale nyumbani. Yeye ameondoka, hayupo, ameshakimbia sasa. Niambia karibu, wanashangaa wewe ni nani hapa? Ambaye mimi ndo mwenye mji. Ah, wewe ndo mwenye mji na mama yuko wapi? Mama aishaondoka siku nyingi hapo. Ana muda ameondoka kama mwezi mmoja. Wewe ndio mwenye mji huu? Wewe ndio baba? Mimi ndio baba. Ndio mke wake yule aliye nani fulani? Yule mimi ni mke wangu. Sasa tunamdai. Mnamdaije mke wangu bila kufanya nini? Kujua mlimkopeshaje? Yaani ndio yeye ndio mtaniambia leo. Mlimkopeshaje mke wangu bila mimi kufanya nini? Kujua. Mke wako alituambia ushakufa. Yeye ni mjane. Na kweli sisi wote tunakuja mahali hapa hatukuti nani? Mwanaume kama mwanaume anaondoka asubuhi, unajua anaondoka asubuhi anarudi namna gani? Saa 4. Huwa tunakuja hapa hatukuti. Na tukajua kweli ni nani? Na kuna jirani tena mwingine hapa, mama na yeye ni shahidi. Aliye ni shahidi wa mke wako. Akamwambia mama, wewe mama, kuna wewe unajua kwamba nimeshakufa. Sasa mimi kwa kuyania alipokuwa naeleza hapo nikamwambia tu askofu, mwenye matatizo ni wewe. Wala sio nani? Mke wako hana shida yoyote. Mwenye shida ni nani? Ni wewe baba. Uliyeuliwa bado unafanya nini? Unatembea. Ina maana mke mpaka amefikia hatua ile ya kuwa mke wake bado anatembea akasema sina mume. Ni kweli hana mume ndani. Kwa sababu mwanaume upo huko tu, hakuna unachofanya ndani ya nini? Kufanya wajibu wako mpaka mwanamke anaenda kujikopea huko, anaenda kukopa kwenye vikundi huko na nini vitu vingine. Wewe ufanye nini? Wewe ni baba, wewe ufanye kuitwa baba. Yule mwanamke yuko sasa hivi mume wake ashafanya nini? Shakufa. Mtakataa tu mtakuja mtasema tena mkuja kuchangia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama utimizi, Biblia inasema yeye asiyezuia nafsi yake amekufa japokuwa anafanya nini? Japokuwa anaishi, yule kufa huko naishi. Kama mwanamke wewe utimize majukumu yako nyumbani baba, kwa watoto, kwa mke, utimize. Nilikuwa siongeza kwa nani? Nimeongea hilo tu, nimechukua la mke na mume hapo, hilo somo lake liko mbeleni, la kidogo huko mbeleni. Taongea tu hapa hapa wote. Sasa hivi ni live. Humu humu tunachana tu wote ndani kwa ndani.
Hapa hapo tukimta anaongea, mwanamke ataongea, mwanamume ataongea. Tunajengana tu kitakatifu tu, si ndio watu wa Mungu? Kwa hiyo mzee wa kanisa alichokuwa analenga hapa ni kwamba tuwe na tabia njema ili utazamapo mwenendo wetu wa nani? Watoto waige kwa nani? Yako mambo ambayo kwa kweli wameiga watoto wetu kwa nani? Kwa wazazi wao. Kwa hiyo lakini pia alikuwa amegusia habari ya stadi za kazi. Kazi. Kwa hiyo watoto. Watoto. Haya, nyosha mkono mtu wa darasa la pili. Nyosha mkono. La pili yuko wapi? Kwa hiyo hapa la pili. Haya, la tatu yuko wapi? Njoo hapo la tatu. Huyu jamani la ngapi? Mpeni amina. Amina. Mpeni amina. Amina. Huyu anasoma darasa la ngapi? La tatu. Mpeni amina tena. Amina. Mungu akubariki sana. Haya, ngoja kama usiondoke kwanza. Nataka niulize swali mtoto mzuri, sawa? Ehe. Unasoma darasa la ngapi? La tatu, sawa? Mimi sina wasiwasi na mahesabu kwa shule. Najua wewe ni kule darasani ni wa kwanza. Mahesabu hakuna shida yoyote kwa darasani. Mimi sina wasiwasi kule shuleni. Nataka kusoma mambo ya nyumbani. Unajua kunyosha nguo? Eh?
Hamna.
Haya. Kakai sasa. Umeona sasa? Uko darasa la ngapi? Ila hajui kufanya nini? Hajui kunyosha nguo yake. Na yuko darasa la ngapi? Nataka muone kila ambacho watoto tunawapandia. Nataka muone kila ambacho watoto tunawapandia. Tunadhani ile elimu ya moja kujumlisha moja sawa na mbili ndio inayowafaa kwa njia nini? Kwenye maisha yao. Mtoto yuko darasa la tatu hajui kunyosha nini? Kunyosha nguo. Kishikio kikatika nimpelekea nani? Mama nishonee kishikizo changu hapa. Hajui kufanya nini? Kushona kishikizo chake. Siku moja tu mengi, hilo ni mojawapo tu. Kwa hiyo hapo shida sio mtoto, ni mzazi. Si ndivyo jamani? Ni nani hapo? Amepungua kumfundisha mambo ya wapi? Yale ya nyumbani, stadi za nini? Mimi nakumbuka yako mambo fulani ngoja niwagusie hapo. Mambo madogo madogo tunaweza kuyaona. Madogo madogo tu. Mimi hata yako mambo fulani ambayo sikutendewa haki na wazazi wangu. Yako pia nitasema hapa baadaye. Kama mtoto. Na yako mambo pia ambayo nilitendewa haki na wazazi wangu. Kama nani? Kama mtoto. Nitasema pia hapa. Na yako mambo mengine pia ambayo niliyachukua kwa jamii zingine. Kama nani tena? Kama pia mtoto. Mambo ambayo mimi sikutendewa haki na wazazi wangu ni mambo ya kucheza, kucheza, kucheza. Kufanya nini? Kufanya nini? Wazazi wengi tumelogwa. Huwa tunadhani ya kwamba mtoto akienda kucheza anapoteza nini? Muda. Mpe nafasi mtoto ya kucheza. Usimsikize mwalimu yoyote wa shuleni wala wa chuoni wala yoyote yule kukwambia mtoto asicheze. Mara nyingi hata wewe unaenda shuleni kutembelea watoto wangu kwamba wanafanyaje masomo yao, labda wewe umedrop kidogo, naambiwa walimu mko mahali hapa. Tuambie sasa leo. Mtoto wangu afanye vizuri shuleni, na nini naona masomo yake fulani afanye vizuri, somo hili afanye vizuri. Walimu wanatokea wanasema, sisi tuko vizuri, tunafundisha bila wasiwasi, lakini sasa najua labda huko nyumbani ma TV au michezo wapi? Michezo huko nyumbani. Kwa hiyo huenda yule mtoto nyumbani anacheza sana. Yaani walimu wanakurudishia wapi? Nyumbani, kwamba wewe nyumbani ufanye nini? Ufanye wajibu wako. Walimu wote ndio jibu lao ni hilo. Sababu nimekuwa bahati nzuri nimekuwa na watoto sehemu namna gani? Sehemu mbalimbali, shule mbalimbali. Wanakuambia nyumbani mtoto afanye nini? Anacheza. Wewe unamwambia wewe mwalimu, kwani kucheza ni dhambi? Kwani kucheza sio sehemu ya shule? Shuleni kwenyewe kuna uwanja wa nini? Wa michezo. Si ndivyo jamani? Shuleni kwenyewe kuna kipindi cha nini? Cha michezo. Kwani kucheza ni Ni shida? Mpatie mtoto jambo la msingi, sio nilo kwa makini. Mpe mtoto muda wa kucheza. Panga ratiba ya nini? Panga ratiba. Mimi huwa leo huwa najisikia vibaya sana nikiona mzazi anamzuia mtoto wake kucheza. Maana mimi pia nilikuwa najisikia vibaya. Nakumbuka jinsi ambavyo nilikuwa natamani kucheza, naambia wewe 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 tulia hapa. Nilikuwa naumia sana nilipokuwa mtoto mdogo. Kwa hiyo leo nikiona mzazi namwambia mtoto usicheze, siwezi kuvumilia. Maana kucheza pia ni sehemu ya nini? Kwanza mtoto anapokuwa anacheza, jambo la kwanza anaimarisha akili ya nini? Ya ubongo. Anajenga nini? Misuli. Hiyo pia ni sehemu ya nini? Ya elimu. Ndio maana unaona wengi sasa soma homework, homework. Anakuwa na homework lakini hajui kunyosha nini? Kunyosha nguo. Huyu mtoto hapa ana homework ila hajui kunyosha nini? Kunyosha nguo huyu mtoto. Mimi nakumbuka kuna mzungu mmoja alinilea nikiwa pia katika hali ya kijana hivi. Alinifundisha mambo mengi sana yule mzungu. Alikuwa anaitwa Henry Brown. Wengi hata hawajui, hata mke wangu bado hajui, ndio nasikia sasa hivi hapa. Hata watoto wangu hawajui. Nimelelewa katika mikono ya huyo mzungu. Alikuwa akinifundisha mambo mengi sana. Michezo ya nini? Michezo ya watoto ya kujenga ubongo. Yaani unaweza kuona kama kitu kidogo, yule alinifundisha mambo mengi. Hata kupika ndio alinifundisha. Sasa mimi nifunza sana kupika, hata mke wangu anaelewa hilo. Mmoja nimempikia yuko dukani, mke wangu anarudi nyumbani hivi, nikapika mchicha tu. Alipokuja kuula sema, hii mboga gani hii? Akaanza kuuliza hivi. Kama si mchicha, mchicha gani huu? Nimepika nini? Nimepika huo mchicha huu. Nikikupikia mchicha hata huwezi kuelewa kama ni mchicha huu. Dongo pia anaelewa. Mwanangu yule dongo pia anajua kitu. Lakini hayo mapishi nimepitia kufundishwa na huyo nani? Helen. Ngoja niwaambie. Hata wako wanawake wengi leo kanisani hawajui kupika. Tunakulaga tu lakini hawajui kupika. Sasa kama mwanamke hajui kupika, je, mtoto wake namna gani? Au anajua kupika? Je, hicho anachojua kupika anamwambukiza nani? Mtoto wake? Mke wangu anajua sana kupika wali. Sana. Sana. Mno. Nashukuru amemwambukiza binti yake mkubwa. Sasa anajua kupika nini? Kupika wali. Hiyo ndio sema stadi za nini? Sio tu mtu yuko chuo hata hajui kupika wali. Akiolewa huyu mtu si matatizo kwa mume wake. Hauoni ya kwamba unajenga ukuta huko mbele ya safari? Stadi za nini hizo? Kwa jambo la kwanza ambayo aliongea yule mwalimu, stadi za nini? Za kazi. Mtoto lazima ajue stadi za kazi. Yule mzungu siku moja tu kwake anaweza akaja akatokea kwenye nani akatoka Bible school. Akishafika anakuja na jiwe. Amebeba kwenye gari yake jiwe. Hebu angalia, amebeba jiwe kutoka wapi? Kutoka huko mjini. Akatoka Bible school anakuja huko kwetu. Anakuja na jiwe fulani hivi. Yeye amelipima huko nyumbani, amelipima kwenye mzani kwa hili kilo, hili jiwe ni kilo 3. Alafu anafika hapa, vijana njooni mjipange hapa. Kila mtu akashika jiwe hilo hapo. Alafu anaambia lina kilo ngapi? Unaenda kulishika hadi shike, lipime, lipime. Napima, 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 napima hivi. Kumbe unapo pia, tuambie lina kilo ngapi? Kilo 2. Haya, fulani amesema kilo 2. Hata kuna zawadi. Haya, mwingine kilo 2.5. Mwingine kilo 3, mwingine kilo 4. Sasa anawapatia max wale ambao angalau wamefanya nini? Wamesema kilo 2 na nini? Na nusu, angalau hata kama angalau umekaribia. Sema wewe uko juu kidogo. Umekaribia kutoka kwenye nini? Kwenye malengo yetu. Jiwe hili la kilo ngapi? Lina kilo 3. Hiyo inakujengea nini? Kutafakari. Kutafakari. Iko michezo fulani ya kukuza ubongo. Michezo ya kukuza ubongo iko mingi sana. Nitahitaji baadhi hapa hivi. Michezo ya kukuza ubongo kwa mtoto nyumbani iko mingi sana, na ni mizuri. Mchezo wa karata.
Nzuri sana, hauna shida yoyote. Draft nzuri sana, hauna shida yoyote. Kuna ule wa nini ule? Ile inaitwa nini askofu ile? Ile solo ile ya nini? Solo ile. Ni nzuri sana, haina shida yoyote. Yote hii ni michezo inakuza nini? Ubongo. Shida ni kwamba inatumika vibaya kwa njia ya nini? Ya kamari. Ndio tatizo liko hapo. Usichanganye habari hapo. Karata iko hivi. Huyu anachanga karata ka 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 ka. Sawa. Baadaye anakata. Nini? Jembe. Ndio mchezo wetu ni nini? Ni jembe. Si ndivyo hivyo? Haya, huyu anakuwa nazo na huyu anakuwa nazo huku. Kwa hiyo sasa mnaanza kucheza sasa, ta inaweka ta. Unaona? Ta, ta. Sasa maana yake nini? Unaanza sasa kutumia nini? Akili. Ni ipi iliyotoka, ipi haijafanya nini? Haijatoka. Kwa ni mchezo ambao unafikirisha nini? Unafikirisha akili. Hiyo solo pia hivyo hivyo ambapo hamjawahi kuiona. Na mpaka imesaidia mpaka hata wazee leo. Wazee leo akanakuwa kazee, lakini ana akili namna gani tu? Akili nzuri tu, maana ubongo wake haujalala tu na sigara tu. Ubongo wake unafanya nini? Unatafakari. Anacheza. Cha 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 cha. Soro bieleza tu na tulontwe. Nita tulonkira. Unaona? Bwana Yesu asifiwe. Sasa aliposema ni mtu lontwe, ukiangalia zimebaki ngapi ndugu? Zimebaki yani huko ameshaliwa zote, zimeisha, zimebaki. Sasa afanyeje mpaka ale? Maana hiyo ni hesabu ya hiyo ni mchezo wa biashara. Kwamba ni jinsi kama jinsi alivyoliwa mtu amefilisika, lakini anaweza kala tena mtaji ukafanya nini tena? Ukarudi. Afanyeje tena mtaji wake urudi? Hiyo ni mahesabu ya nini? Ni mambo ya mahesabu. Kwa hiyo mtoto anayejua kucheza karata, anayejua kucheza nini hiyo solo hiyo, hata mahesabu atajua moja mara mbili sawa sawa na ngapi? Maana tayari ubongo wake huwa unatafakari nini? Unafanya mahesabu, mahesabu, mahesabu. Hilo ni hesabu. Draft pia namna gani? Mahesabu vile vile. Ningeenda mpaka pale king, nikipita hapa napigwa pale hapa. Nikiingia hapa na hapa napigwa hapa. Aha, sasa hapa napiga hapa. Unaona? Napiga hapa. Nikakaa ka. Na namna gani? Yote ni nini yote? Yote hiyo ni mchezo ya nini? Ya akili. Sasa wewe niwaambie, wenzetu wazungu, yote hii michezo wanaicheza. Watoto wa kizungu, yote hii michezo wanayoisema wanafanya nini? Wanaicheza. Sisi hata walimu mko mahali hapa. Watoto wetu leo, sasa mtoto yuko shuleni, michezo anayofundishwa anashika kiuno hivi. Anaanza kufanya nini? Anafanya nini? Kiuno. Hiyo ndio mchezo. Hiyo ndio mchezo. Niona klipu moja siku moja kwenye mtandao. Watoto wa Wachina wao wako busy kuongeza tu nini? Tuwaya fulani kwenye simu wanaongeza tuwaya, cha cha wako namna gani? Wako busy. Haya, wa Afrika te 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 te. Hayo ndio mambo hayo. Nimekuwa nikihudhuria hata mahafali mbalimbali, shule mbalimbali. Unakuta mahali pale walimu wetu wameandaa miziki ya nini? Miziki na watoto. Na miziki yenyewe kukata vinini? Kukata viuno. Ni walimu ndio mahali hapa. Walimu wa nini watoto wetu waga mnafundishia hivi. Tueleze leo sasa walimu ndio mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mambo kama hayo? Stadi za nini? Za kazi. Mtoto lazima ajue kufanya kazi, ajue kutoa kishikizo, hiyo ni hesabu. Ajue hata kama kupalilia pale nyumbani. Mtoto unakuta anasoma hata private school, anarudi nyumbani hata hajui jambo lolote pale pale nyumbani. Haya, hebu nione wazazi kidogo, nione wazazi kidogo hapo. Haya, kuna mzazi anataka kutuambia jambo lolote juu ya malezi ya watoto, mzazi. Haya, karibu karibu. Kuna dada hapa anataka kueleza jambo fulani hapa. Karibu sana. Njoo huku mbele tueleze. Bwana Yesu asifiwe. Haya, karibu.
Bwana ni mwema.
Wakati wote.
Muda mwingine sisi wazazi Kuharibu watoto. Kwa mfano, mzazi anatoka asubuhi, anamwacha mtoto na dada, unaona, anarudi usiku anamkuta mtoto kalala. Jiulize, anapata wapi muda wa kukaa na mtoto wake kuongea naye, au anapata wapi muda wa kukaa na yule dada kumuuliza mtoto leo kafanya nini, kakosea nini? Hatuna huo muda. Tunafika tunaangalia, tunauliza mtoto amekula, unajibiwa ndio amekula, lakini hatujui mtoto kafanya nini. Unaona, unaenda kulala na kesho tunaamka hivyo hivyo. Kwa hiyo tunajikuta tuna muda na watoto. Mtoto anajikuta na ile tabia ambayo huyo mdada wa kazi labda ana tabia ambayo kwa anajikuta na muiga yule dada. Kwa wazazi tuweni makini na hilo.
Amina sana. Wengine sema tumewaacha watoto wa nini tu? Wa dada, sawa? Ndio wale wa nani? Watoto wetu, lakini mambo yote amerudishwa mfanyakazi wa ndani. Mambo yote mfanyakazi wa wapi? Wa ndani. Mtoto hata nguo yake mtoto anataka afuliwe mfanyakazi wa wapi? Na mfanyakazi. Yeye hata hajui kufua nguo za kwake mtoto. Mtoto kama yupo kuna, hata kama kuna mfanyakazi nyumbani, mtoto afue nguo zake mwenyewe. Ajue kunyoosha nguo zake namna gani? Mwenyewe. Mwalimu, nilikuwa na mahali pale. Karibu. Mzazi, haya ndio upande wa wazazi. Karibu. Karibu sana upande wa wazazi. Karibu.
Kanisa, Bwana ni mwema wakati wote. Asante sana mtumishi wa Mungu kwa mada hii nzuri, pamoja na kwamba mada ni pana sana hii mada ya malezi. Kulingana na muda wetu tulionao ni ngumu sana kuelezea, ndio maana nilikuwa najaribu kuandika andika hii hapo wakati unaongea. Kwa muda utakaonipa angalau nipe kama dakika 5-6 hivi nitakuwa nimemaliza. Kama muda utakaowepo baadaye tutarudi.
Karibu.
Jambo la kwanza la kutambua kwamba katika malezi ya watoto nani hasa ni mwalimu wa uhakika? Hilo ndio jambo la msingi, na ndio maana kama umejaribu kusikiliza hata kwa maongezi yetu hapa na mada yote, walimu, wazazi, wachungaji, utagundua kwamba mzazi ndiyo mwalimu pekee mahali popote. Narudia, kama kuna mtu alikuwa hajui hili, mzazi ndiyo mwalimu pekee mahali popote, ni mwalimu wa kwanza mahali popote wa mtoto, ni mwalimu wa kwanza. Na katika mnyororo wa malezi ya mtoto unaanza hivi: mzazi, mtoto, mwalimu. Mzazi, mtoto, mwalimu. Unaweza kugundua kwamba mwalimu tunamweka kwenye kiwango cha mwisho na wengine sasa kama maaskofu. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa mzazi kufanya kazi yake ya uhakika katika kumlea mtoto. Sasa kumekuwa na tabia ya wazazi wengi kwamba kwa sababu hafahamu yeye ni mtu gani katika mnyororo wa malezi ya mtoto, yeye ndio anakuwa mshtaki wa mtoto. Unakuta mama mtu mzima, baba mtu mzima, yaani yeye ndio anakwenda kushtaki kwa mwalimu kwamba mtoto amemshinda, kwamba huyu mtoto amenishinda tabia zake. Huyo ni mzazi, anakwenda kushtaki kwa nani? Kwa mwalimu. Hiyo ni kutokufahamu wewe ni kiungo gani katika malezi ya mtoto wako. Lakini pia usimwachie malezi mwalimu, usimwachie malezi mwalimu. Mzazi usimwachie mwalimu akulee watoto wako. Hilo ndio jambo la msingi ambalo leo hii wazazi wengi tunakuwa na madhaifu ya hilo. Unakuta mwalimu ndio anakulelea watoto tu, wewe hapana, bila kufahamu kwamba wewe ndio mlezi namba moja, wengine wanafuata. Kwa hiyo ni mambo gani ya kuzingatia sasa unapokuwa mzazi? Tenda haraka haraka. Ni mambo gani ya kuzingatia sisi wazazi unapokuwa unafanya utaratibu wa kumlea mtoto wako? Kwa sababu hapa kumlea mtoto ndio unaandaa mme wa kesho, mke wa kesho. Makosa ya hapo maana yake hatutakuwa na familia huko mbeleni. Moja, jambo la msingi la kwanza muhimu ambalo unatakiwa ulifanye mzazi, jenga mazoea ya kumpongeza mtoto. Jenga mazoea ya kumpongeza nani? Mtoto. Wazazi wengi leo hii hatujui umuhimu wa kumpongeza mtoto. Mtoto amefanya jambo zuri, lakini mzazi hawezi hata kumwambia mwanangu, umejitahidi sana, nakupongeza kwa hili, umefanya vizuri, oh, umekuwa wa kwanza shuleni, ni jambo zuri. Hiyo inampa motisha kama alivyosema mwalimu Hoja pale. Lakini jambo la pili, mpe nafasi akosee. Mpe nafasi akosee. Hili ni jambo ambalo wazazi wengi tunafanya makosa sana.
Kila jambo analotaka kufanya mtoto, wewe una hofu, wewe una hofu. Kila kitu unamhofia huyu hawezi. Hapana, hayo ni makosa. Mpe nafasi mtoto akosee. Anapokosea mara ya kwanza, mara ya pili atafanya vizuri zaidi. Ni kama darasani, unapokosa swali darasani, kwa mara ya pili ukafanyiwa masahihisho, mara ya tatu utafanya kwa umakini zaidi na utaweza kufaulu. Kwa hiyo mzazi au sisi wazazi tuwape nafasi watoto wakosee, na ndio maana wale tuliokulia vijijini utakuta watu wazima wanalima, lakini mtoto kama huyu wa darasa la pili yuko pembeni naye ana kijembe. Ulikuwa ni utamaduni, anapalilia, anakuwa anaambiwa aisee, angalia usijikate. Pamoja na kwamba wanafahamu anaweza kujikata, akakosea akajikata, lakini haumzuii kufanya ile jambo. Maana yake usimnyime mtoto nafasi ya kukosea, mpe hiyo nafasi. Akikosea utakuwa ni mwanzo wa kujifunza. Jambo jingine, mpe nafasi ya kujaribu, mpe nafasi ya kujaribu. Hili inaenda sambamba na hili lingine ambalo nimemaliza kulisema. Mpe nafasi ya kujaribu. Kila jambo analotaka kulijaribu, madam unaliona sio jambo baya, hata kama haliwezi, mruhusu alifanye, mruhusu alifanye. Kwa mfano, wewe unafahamu mtoto wako ni mdogo, ni binti miaka 6, lakini kwenda kuteka maji kwenye kisima kabeba kichwani haina madhara, ila wewe unamzuia, hapana, wewe bado mdogo, hapana, mtu ajaribu, ndio ataendelea kukua na kujifunza. Lakini pia jitahidi mzazi uwe rafiki wa karibu wa mtoto, uwe rafiki wa karibu wa mtoto. Sisi wazazi wengi sio marafiki wa watoto wetu, sio marafiki wa karibu wa watoto wetu. Kuwa rafiki wa karibu, ukaribu ni zaidi ya urafiki. Sasa inafikia mahali baba umerudi, wewe uko bize na Simba na Yanga, baba unarudi nyumbani, watoto wote wanajitengeneza, utazani walikuwa hawaongei. Yaani ukiingia tu hodi humu, yaani watoto wote ni chumbani. Sasa wewe maana yake haujatengeneza urafiki na watoto. Watapata lini nafasi ya kukueleza changamoto wanazozipata? Watapata lini? Maana yake utakuta familia nyingi watoto wana changamoto, wana nini, mpaka wanaulizwa na majirani, kwa sababu wewe hujatengeneza urafiki na watoto wako. Kwa hiyo wazazi, ndugu zangu, jambo la msingi tutengeneze urafiki na watoto. Huo ni mkakati wa malezi. Unapokuwa rafiki wa mtoto wako, anapokuwa na jambo lazima akushirikishe. Lazima afanye nini? Akushirikishe, kwa sababu hujamtengenezea nidhamu ya uoga. Jambo jingine linaenda sambamba na hilo ni kuwa mdadisi. Sasa unapotengeneza ukaribu na mtoto wako, ndipo inakutengenezea mazingira ya kuwa mdadisi, kwa sababu unapokuwa rafiki wa mtoto wako mtasogeleana. Baba utakapofika nyumbani atakuja atakaa na wewe pembeni. Maana yake ni kwamba utaanza kudadisi kwamba mtoto wangu ana changamoto gani, mtoto wangu anapenda nini, huyu mtoto hapendi nini. Je, ni tabia gani katika maongezi yake ambayo naiona sio njema sana naiongelea. Kwa hiyo mzazi unakuwa mdadisi. Hiyo sasa inakusaidia sasa kumjengea mbele yake ya baadaye. Unapokuwa mdadisi, maana yake utagundua mwanangu huyu shule namlazimisha tu, huyu mwanangu nataka kumpeleka chuo, lakini humu hamna mwanachuo humu. No. Huyu mtoto namlazimisha kwenda udereva, lakini naona huyu hamna ni nesi, kwa sababu umetengeneza mazingira ya urafiki. Kwa hiyo yanakufanya unakuwa mdadisi zaidi. Hii ndio maana wazazi wengi unakuta anamlazimisha tu mtoto, wewe nitakupeleka VETA. Alikwambia nataka VETA, je, kama anataka kuolewa yeye, anataka akaishi kwenye ndoa, wewe utakwenda fundi cherehani. Wewe alikwambia nataka ucherehani. Bwana ni vipengele mtumishi. Unaweza kukuta mtoto yeye kazi yake amebarikiwa akaanzisha familia, utakuwa unaenda kula ugali, wewe hujui unamlazimisha, mwisho wa siku unakula hasara, unabaki kulalamika. Hiyo ni mambo ya kuzingatia kwenye malezi. Kwa sababu ya muda nitarudi tena baadaye ni mikakati gani tunaweza tukafanya.
Mungu akubariki mzazi, ongea vizuri sana, Mungu akubariki sana. Rudi tena kwa wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ni mengi, mambo ni mengi sana, mambo ni mengi sana. Lakini naona hali ya hewa pia sio namna gani? Sio la sana, si ndivyo jamani? Nitaka pia waongee wazazi, waongee na watoto. Waongee pia na watoto. Ni mambo yapi ambayo wanadhani watoto hawatendewi namna gani? Hawatendei vyema. Yuko mtoto anaweza akatueleza kidogo hapo? Ni mambo gani ambayo watoto wanatamani kufanya Yuko mtoto anaweza kutueleza hapo? Yuko mtoto? Hakuna? Yupo? Haya, aje hapo kama yupo. Chazi yuko hapa, sema yuko hapa Chazi. Funguka kabisa, yani ongea kabisa bila kuficha. Kama kuna jambo la kuongea wewe ongea tu. Hapa tunajifunza hapa. Unapenda nini watoto? Mengine hamtendewi sawa. Ungependa nini? Hebu sema kidogo hapa. Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi kama mtoto na watoto wengine, ningependa kusema hivi:
Weka mic vizuri.
tunahitaji nafasi ya kwenda hata makazini ambapo wazazi wetu wanafanyia kazi na tukawasaidia kazi zao.
Amina. Ehe. Umesikia lakini? Umesikia hiyo? Watoto wanapenda kwenda kazini kwa wanani? Kwa wazazi wao wanapofanyia nini? Wanapofanyia kazi. Kuna rafiki yangu mmoja ana duka spare za magari. Mchaga mmoja huko pale National. Kila Jumapili nikienda pale ninakuta kuna mtoto wake mdogo kabisa yani. Mdogo kabisa. Amekaa pale dukani pale. Kwenye kazi yake ya kuuza nini? Pesa za magari. Sasa anakuwa na kuna kama hela, sio hela kama silver amemfundisha. Sasa hapa anamfundisha kufanya kuuza na kutoa change. Unaona? Ameweka pale kama shilingi shilingi fulani, hapa ziko nyingi, hapa ziko nyingi, hapa ziko nyingi, ziko nyingi hapa. Unaona? Sasa kuja mtu kama kuja kununua kitu fulani, anamuuzia, anagusa nini? Change hapo. Yaani anajifunza namna gani? Namna kuhudumia wateja. Hilo ni jambo la msingi sana. Ndio maana mzazi hapa ametueleza kwamba wazazi wetu walikuwa na kwenda na sisi wapi? Shambani. Kwa hiyo leo mashamba, kila mtu ana mashamba yake hapo mjini. Kama kazi yako inaruhusu kwenda, ina mazingira mazuri, unaweza ukaona unaenda naye mtoto wako wapi? Kazini. Hasa tunafanya kazi za mashambani, kazi za wapi? Za ofisini. Unaona? Unaondoka naye. Baraka huyu hapa. Baraka amejifunza gari bila kufundishwa na mtu yeyote. Amejifunza gari bila kufundishwa na mtu, hajapitia VETA. VETA tu alipata cheti. Ni kwa sababu tu anapenda kukaa mbele, anaangalia baba yake anafanya nini? Anapelekwa shuleni na baba yake amekaa hapo. Anaangalia tu, anaangalia tu, anaangalia tu baba yake anapopangua gia, anapoweka, anapofanya, anaangalia tu. Siku moja, mimi kwa mimi mtoto. Siku moja nimeenda najiandaa ndani kuoga niende kazini. Hii gari yuko la tatu. Mtoto mdogo tu. Nikashangaa sio la tatu, kwa ngapi? Nafikiri kama ilikuwa tatu la mdogo, haikuwa tu mdogo tu. Nikashangaa gari amechukua nyumbani, ameiwasha, amekuja mpaka baba yake huko. Baba yake huyo ndo ananipigia simu. Gari umempatia mtoto. Nashangaa vipi? Na njia ile kwanza ni mbaya mno, madereva wa nyingi hawezi kuingia bila barabara ya nyumbani kwangu ilikuwa imeharibika. Yeye pale kwanza amepitaje pale? Hapa naambia amejaza watoto mle watoto kwenye gari wamejaa. Yupo mpaka huko sasa huko sasa hivi. Unamfanya mtoto gari. Niko bafuni sasa, nikapokea simu, kama nikapokea simu. Nikaoga haraka kama sabuni kuja kuvaa. Nifanye nimfuatilie. Nashangaa gari vipi napiga gari wapi? Hodi getini anaingia getini anarudi nyumbani. Kwani nilimpiga sasa nafikiri? Ungekuwa wewe ungemchapa. Kama kumwacha tu hivyo hivyo, mtu anakuacha hivyo. Kwa hiyo amejifunza gari bila kufanya nini? Kwa kuna watoto wanaweza wakajua mambo ya wazazi, kazi za wazazi bila kwa karibu na nani? Karibu na wanani? Na wazazi. Kuna hali ya hewa sio nzuri sana. Tuishie tu hapo kwa leo. Tutaendelea na somo hili wiki ijayo. Sawa jamani? Kwa sababu ya hali ya hewa. Bado kuna mambo ya kuongea sana kwenye sehemu hii, hata watoto huko hawajaongea. Tutaendelea siku nyingine tena Mungu akipatia nafasi. Lakini tunajifunza mlee mtoto katika njia ifanyeje? Impasayo, naye hata iacha hata kama akiwa mtu mzima. Ni namna gani tufanye?
Yako mambo mengi sana hapa hata kwenye vitabu hatujayasoma. Hata kama sio mvua, somo hili lilikuwa liishi leo hapa. Ila kwa hapa chukueni hapa ya kwamba watoto tuwapatie nini? Nafasi za kufanya mambo wao wenyewe. Wape muda wa kucheza, wape muda wa kusoma, wape muda wa kufanya mambo ya wapi? Mambo ya nyumbani. Kila jambo liwe na ratiba yake. Usifikiri ya kwamba mtoto ni homework tu, ni homework tu, ni homework tu, ni masomo tu, ni masomo tu. Mruhusu akacheze. Ni sehemu ya makuzi ya nini? Sehemu ya makuzi. Moja wapo. Mfundishe namna ya kupika chakula. Ndio maana nimewambia leo tuna kizazi, kwa sababu hatufuatilii, hatujui kupika hata ugali. Nakumbuka mama zetu walipokuwa wakipika ugali, ugali ukipikwa unaitwa ugali lenu ngangango. Unanukia fulani hali fulani hivi. Ngango, unafahamu ngango? Nitoka sana anaelewa hapa hii. Ni sawa tu hiyo kwa mke wa Thomas anajua hiyo, nasema kweli kabisa, sasa kuna ugali wake. Mke wa askofu hapa. Huo ugali unaosema wa ngango huo. Akikupikia yuko kwa mama angetuambia, akikupikia ugali, ule ugali bwana wako, ule ugali bwana wako unapikwa, ukipikwa ugali unaiva, alafu tena unabandikwa tena. Sasa kuna ugali wa jinsi hii. Yaani unapikwa unaiva tena unabandikwa tena. Ukiula sio kupeleka mkono haraka haraka. Leo unaweza kuamka, eti ugali wa leo unaweza kukaa una mega huko unaangalia TV. Huko mkono huko kwenye nini? Kwenye ugali. Kwa ugali sasa huo. Yaani huko unaangalia Simba na Yanga, mkono huko kwenye nini? Umetekewa wakati mkono uko wapi kwenye nini? Kwenye ugali hivi. Unaangalia nzengeni. Huko mkono umeacha wapi? Hakuna ule ugali haumegwi hivyo. Haumegwi hivyo ule ugali wa bibi, wa mama wale walikuwa wakiupika. Haupikwi hivyo. Yaani ule ugali nakumbuka, yaani unaweza, yaani hata kama mboga imeisha, unakula ugali bila nini? Maana umeiva mpaka zile punje. Leo sasa ugali wa leo unapopikwa. Chwa mara hata maji ya baridi yanaleta na nini? Na ugali ndio mnakuta, ndipo ambavyo mnakuta watoto wenu. Utoe ugali maji unaweka na maji ya baridi hapa hapo, unaanza kusonga kama mara kama uji nini nini tayari. Miko mingapi tu? Azikuwa chwa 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 kwenye sinia. Karibu chakula. Kuna ugali hapa sasa nafikiri hapo. Hamna ugali hapo. Ndio maana mimi hata nikiondoka nyumbani kwangu, nimesafiri kwenda huko pwani pwani huko, waga sina ugali mpaka nirudi nyumbani. Maana hamna ugali huko. Hamna ugali. Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo mengi. Malezi ya nini? Lakini nafikiri askofu kusema kidogo lakini kidogo. Kidogo hapo tupunge. Tutaendelea siku nyingine ile useme kidogo hapo tupunge.
Shukruni Bwana kwa kuwa ni mwema.
Kwa maana fadhili zake
Ni kweli hili somo ni pana sana, kama tunavyoendelea kujifunza ni pana sana la malezi ya watoto. Hili somo yaani mimi limenifikisha mahali pangu kabisa.
Amina.
Katika elimu ambayo nimeipitia hivi juzi, kozi mojawapo ambayo nilikuwa naisoma ni kuhusiana na malezi ya watoto, kwamba kwa nini leo kuna watoto mitaani na watoto wanaitwa watoto wa mitaa, kana kwamba mitaa imezaa nini? Unaona? Sasa hili somo ni pana sana, naomba nisiendelee sana, nipate muda mzuri ili nishushe kitu fulani.
Sawa. Sawa. Sasa tuishie hapo kwa leo kulingana na hali yetu. Najua hata wapo wazazi wengi hawajasoma vitabu, hawajachangia. Mungu akitupatia nafasi wakati mwingine tutaendelea na somo hili. Mungu awabariki asubuhi kwa jina la Yesu.